Dr. Kessy alikuwa zaidi ya daktari, alikuwa ni kamanda, alikuwa ni kiongozi. Kila aina ya jukumu utakalompa Dr. Kessy alikuwa ana uwezo wa kulifanya. Lakini sambamba na hilo, Dr. Kessy tulifanya mambo mengi, yeye akiwa daktari na mimi nikiwa afisa mhadhiri. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba wodi ya wazazi katika zahanati yetu ya polisi mkoa wa Mwanza inafanya kazi na ilifanya kazi. Lakini tuliongeza tena jengo lingine kwa ajili ya meno, na tulikuwa na mipango mingi ambayo mimi nilikaa kwa muda mfupi, lakini yeye alitekeleza. Lakini kubwa zaidi, Dr. Kessy ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kanda yote ya Ziwa. Kila mgonjwa anayetokea kwenye kanda ya Ziwa alikuwa ni mgonjwa wake. Kwa hiyo askari polisi kanda ya Ziwa tumepoteza kwa kweli. Kila ambapo changamoto yoyote ya kiafya inapotokea kwa wagonjwa wetu, yeye alikuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba askari hao wanapata matibabu yanayostahili. Kwa hiyo Dr. Kessy, kwa kweli jeshi la polisi limepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa na mipango mingi ya kuhakikisha kwamba hospitali zote za polisi kanda ya Ziwa zinasimama imara na jeshi la polisi askari wanapata huduma bora ya afya. Tumepoteza kamanda, tumepoteza kiongozi, tumepoteza daktari. Sisi ambao tumebaki tujifunze kutoka kwake. Ukipewa majukumu yatendee haki, ukiwa kwenye jamii watendee haki wananchi popote unapoishi, kwa sababu msiba wake umethibitisha kwamba marehemu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa watu, lakini pia katika jeshi alichukua nafasi yake na akatekeleza majukumu yake.
Leo tumemsindikiza katika safari yake ya mwisho. Sisi sote najua tutamfuata. Tunajifunza mengi kutoka kwake. Kwa vile alikuwa mtu wangu wa karibu, nilimjua vizuri kwa upendo wake. Alikuwa na upendo mkubwa, lakini alikuwa pia mwenye huruma, aliwahurumia watu. Alikuwa mcheshi, mwenye kupenda kufurahi pamoja na watu. Tuige huo mfano mzuri kwamba aliwajali watu wote, aliwapenda wote, aliwahudumia kwa kazi yake ya udaktari. Alikuwa na huruma sana. Kumbe tu alikuwa pia mnyenyekevu, mwenye upole wa ajabu. Kumbe tunaiasa jamii tuendelee katika nyadhifa zetu mbalimbali ambazo tunatumikia, tukumbuke kuwatumikia watu kama yeye alivyofanya, kwa upendo mkubwa, kwa unyenyekevu. Hata kama alikuwa na mamlaka makubwa, lakini hakuona kama hayo ni ya kung'ang'ania, lakini alijali zaidi sana upendo. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu pumziko la amani, ili ampe nafasi ya kustarehe milele katika maisha hayo yajayo ambayo kila mmoja tunayategemea. Siku moja tukakutana naye na kufurahi pamoja naye mbinguni.
Mwenzetu aliyepumzika hapa siku ya leo alikuwa ni kati ya maafisa hawa waliokaa pale ambao leo hii wanamsindikiza, ambao walikuwa katika shughuli maalum ya kuandaa siku ya polisi, tunaita Police Day, ambayo siku hiyo huwa ni siku ya kukutana na familia. Sisi jeshi la polisi tunakutana na wake zetu na watoto zetu na ndugu zetu na marafiki wote. Tunakutana kwa ajili ya kutafakari kwa pamoja na kutathmini kwa pamoja maisha yetu na utendaji wetu wa kazi, lakini kukutana kwa lengo la kufurahi na kuburudika. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwatia moyo maafisa wote, askari, wakaguzi na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba pamoja na hili lililotokea ambalo kimsingi tumeshalipokea, muendelee kushirikiana nasi na tuendelee kushirikiana pamoja ili shughuli zetu tunazofanya hasa za kulinda usalama wa watu na mali zao ziendelee kufanyika vizuri. Na jeshi la polisi linategemea sana ushirikiano na wananchi. Kwa hiyo kwenye tukio lingine tutakalopanga, muendelee kushirikiana na sisi, lakini tunamuomba Mungu isiwe Polisi Day ya kukusanyika katika mazingira haya. Ndugu zangu waombolezaji wote, sisi jeshi la polisi tunarudia tena kuwapa pole sana, lakini tunawaambia hili limeshatokea, swala ni kumshukuru Mungu. Tunaelekezwa na viongozi wetu wa dini kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Hata hili tumshukuru Mungu pia.